Ni vile sina uwezo tu. Tunatamani kila mtu ayasikie. Ninaamini ukiyasikia mafundisho haya lazima yakubadilishe. Haleluya. Nilikwambia mwanadamu amewekwa duniani ili afundishwe cha kufanya. Ndio maana ukisikia semina mahali nenda, lazima itakubadilisha kwa sababu tumeumbwa hivyo. Mungu ametuumba ili tubadilishwe na mafundisho. Ndio maana nimekwambia juzi, hata hapo ulipo, kilichokufanya mpaka tunakuona hivi ni kwa sababu ulishika mafundisho ya Profesa Mama. Mama yako ndiyo profesa wa kwanza aliyekufundisha. Ndiye aliyekufundisha jinsi ya kuvaa. Mwangalie jirani yako, si amevaa vizuri eh? Mbele ni mbele, nyuma ni nyuma. Ni kwa sababu mama alimwambia kwamba mbele ni huku, nyuma ni huku. Alipigwa makofi sana huyo, usimuone hivyo. Alifinywa na mama yake kwamba badilisha nguo, humu ni ndani, humu ni nje. Ndio maana leo tumemuona kapendeza. Asante kwa kushika mafundisho ya mama. Alikuambia hata juu jinsi ya kuvaa viatu. Ndio maana unaona jirani yako hajakosea. Mguu wa kushoto ni kushoto, kulia ni kulia. Lakini alifinywa sana mpaka ameshika hivyo viatu, hajakosea tena. Mama alikufundisha ukila ugali na mboga usitangulie mboga. Kata kwanza ugali ndio ufuate mboga. Si unajua watoto macho yanakuwa kwenye nyama. Yaani ukipakua tu nyama, ugali yeye kwake sio shida. Shida iko kwenye nyama. Kwa anapokimbilia kwenye nyama, mama anampiga, we, kata kwanza ugali. Paka leo umeshika. Ukienda kula unatangulia nini? Ugali. Aliyekufundisha nani? Kwa hiyo duniani tunaishi kwa mafundisho. Wamekwambia ukitaka kuvuka angalia kushoto na kulia, ndio maana hujagongwa mpaka leo. Wamekwambia ukiendesha gari wewe ni mkono huu, mpaka leo unafuata. Yaani kila kitu tunachokifanya duniani ni kwa sababu tulifundishwa. Amen. Kwa hiyo kuna vitu vingine umekosea kufanya, sio kosa lako. Hujawahi kufundishwa. Sasa tunataka tukufundishe ili tukione kiburi kilicho ndani yako. Maana mwenye kiburi hatukimfundisha habadiliki. Na sio kwamba hafanyi yale yanayotakiwa kwa sababu hajui, anajua. Ndio maana nasema siku zote, ukiona kuna wazo linakuja linasema nikifanya hivi atanifanya nini? Yaani hicho ndio dalili ya kiburi. Ukisema kwani nisipoomba ruhusa atanifanya nini? Kwani nisipotoa taarifa atanifanya nini? Kwani nikichelewa atanifanya nini? Yaani wewe tayari ukiorozesha wenye kiburi, andika moja, mimi. Wewe tayari ni alama ya kiburi, kwa sababu mwenye kiburi anakosea sio kwa sababu hajui, anajua, lakini anakosea kwa makusudi. Sasa sisi tunataka tukufundishe ili kama utaendelea na hizo tabia, tujue ndani yako kuna nini? Kuna kiburi. Na ukisoma waraka ule wa Petro, waraka wa Petro ule waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5. Sikiliza, Mungu mwenyewe hawapendi wenye kiburi. Ule mlango wa 5 mstari ule wa 5 anasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye nini? Wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu nini? Neema. Huwapinga wenye kiburi. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari wa 5 anasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Ule mstari ule wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Ule wa 7 anasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo akina nani? Sasa kwani unasema yenu? Hujishughulisha sana na mambo yetu. Haleluya. Kwa sababu ukisema yenu maana yake wewe haumo. Kwa sababu huyu mwandishi aliandika kwenye nafsi ya tatu. Alikuwa anatuandikia sisi.
ambao huu waraka unatuhusu. Kwa hiyo hujishughulisha sana na mambo yetu. Lakini pointi yetu pale, Mungu mwenyewe hawapendi watu wenye kiburi. Siku moja nilikuwa nafundisha juzi hapo, nikasema kuishi na mtu mwenye kiburi, yani ni bora ubebe gunia lenye misumari mtu mwenye kipara. Sasa unaiona, yani nafuu mzee Manoza tumbebeshe gunia lenye misumari kuliko kuishi na mtu mwenye nini? Mwenye kiburi habebeki. Mwenye kiburi ni shida. Waangalie mwenyewe kilichomfanya shetani afukuzwe mbinguni nini? Ni kiburi. Na siku zote kiburi huja kwa sababu ya mambo makubwa matatu. La kwanza, kiburi huja kwa sababu ya mafanikio ambayo ulikuwa hujatarajia. Ndio maana angalia, wenye kiburi wengi ni walimbukeni. Yaani mtu yeyote unayemwona na kiburi, ana kiburi kwa sababu ya nini? Ya ulimbukeni. Yaani mafanikio yamemjia ghafla, ameshindwa kujicontrol mpaka anajiona yeye ni yeye, hakuna mtu kama yeye. Lakini nataka nikwambie, hayo mafanikio wewe sio wa kwanza. Yaani kulinga na kuwa na kiburi kwamba mimi ni somebody wakati kuna wengine ni somebody zaidi yako, ni ulimbukeni ambao umesababishwa na kwamba ya wakati mwingine sijui kwamba hujatembea, hujaona. Kwa sababu unaanzaje kuwa na kiburi alafu upo Tanzania? Amen. Sasa ni walio Ulaya wafanyeje sasa? Kama wewe unayebanana kwenye mwendo kasi kama ndizi, kama wewe ambaye unakaa kwenye foleni masaa 8, kama wewe ambaye unagombea blanketi mpaka leo alafu una kiburi. Kuna watu wengine mpaka watu wanafika mahali wanakosea, wanasema jamani, hivi Mungu angempa huyu, angempa hiki na hiki, hivi ingekuwaje? Fikiria ni mtu ana kagari kanazima mara mbili mara tatu barabarani, alafu ana malingo hasa. Hebu niambie, angepewa hama tungemsalimia kweli? Kama mtu tu kacheo kama mjumbe wa nyumba 10, yaani unakuwa diwani Tanzania, unakuwa diwani, unakuwa mwenyekiti wa nini, una kiburi, huwezi kuja kanisani, huwezi kuimba kwaya, huwezi kufanya chochote, eti tu yeye ni meneja kwenye kabenki kanakokaribia kufa. Hivi kweli sasa ungemiliki yale mabenki makubwa hivi tungekuona wapi? Amen. Yaani una vihela vya mawenge mawenge, bado tu mtu ana kiburi. Wakati mpaka unafika mahali unajiuliza kiburi unakitoa wapi, lakini unagundua ulimbukeni. Maana wengi tumetoka kwenye familia masikini, familia ambazo kama nilivyosema, mama alikuwa refarii kila siku usiku kuamua ugomvi wa kugombea blanketi. Unasikia chumbani amevuta yote, anaenda tena. We usivute mwenzako naye ajifunike. Anaenda kulala, huyu wa huku naye anasema sasa mbona yeye amevuta yote, unaenda tena. Yaani mama anakuwa refari kuamua kesi. Vitoto vinapangana kwenye kitanda kimoja, utafikiri tunguruwe fulani hivi. Lakini ndio maisha tuliyokulia. Amen. Tumekulia mazingira magumu ambayo tulitengenezewa dhambi zingine hata ambazo hazipo duniani. Maana kule kwetu sisi wengine tuliozaliwa kijijini tulitengenezewa dhambi za uwizi ambazo hazipo. Ukipakua kande sawa, ukipakua mihogo sawa, ukipakua ndizi sawa. Sasa upikwe wali nyama, ujifanye kiherehere kwenda kupakua, ndipo utakapojua kwa nini asali ni tamu ila inauzwa kwenye chupa za cognac. Ndipo utakapoona muziki wake. Huyu huyu mama ambaye alikuwa anakuona unapakua mihogo anasema ulikula chakula? Niliweka pale. Ulikula chakula? Makande umejipakulia. Hiyo sio kesi. Lakini wali kuku.
Pakua, utafinywa, utapigwa, utafungwa kamba, utaambiwa mwizi. Hasa unajiuliza, jana nimekula mihogo sikuwa mwizi, leo kwenye wali kuku naitwa mwizi. Analetwa mpaka kwa mchungaji, muombe, atakuwa na mapepo kabisa. Hivi hapo wa kumwombea ni nani? Ni mtoto au ni masikini wako ukutoke? Kwa sababu vyakula vinapikwa watoto wale. Lakini nafika mahali kuna vyakula mtoto hatakiwi kugusa, hata kama ana njaa, atakaa hapa subiri. Ndio maisha tuliyokulia. Hasa ghafla leo na wewe maisha yameshakunyookea. Kwani msiwe limbukeni? Saa nyingine tunasema una kiburi, kumbe ulimbukeni tunaokusumbua. Yaani mazingira uliyokulia sio hayo. Amen. Kwa hiyo kuna kiburi kinachotokana na ulimbukeni. Naposema ulimbukeni sio kwamba ulimbukeni ni tatizo, kwa sababu sisi wote hapa tumewahi kuwa malimbukeni. Wote, mwangalie jirani yako mwambie hasa wewe. Wote tumewahi kuwa malimbukeni. Wangapi wanatoka mkoani? Siku ya kwanza kwamba kesho naenda da, ulilala. Uwe muwazi, ukisema uongo ufe. Hebu tuseme tu ukweli. Siku ya kwanza unaambiwa kesho naenda da. Sema tu ukweli, ulilala. Wengine walilala na nguo kitandani kabisa zimenyoshwa. Wengine walilala walivaa mapema. Wengine waliamka walikaa kwenye sofa wanasufuria. Yaani anasubiri mpaka anamchukia jogoo, kwa nini hawiki? Yaani ulikuwa wa kwanza kuamka, wanakusindikiza wanakuta uko pale, jamani tembea, itanipita. Kwa sababu tu ya kuja da. Kwa nini ulikuwa na picha tofauti na ilivyo? Ulipofika ndo ukagundua kumbe kamuji kenyewe ndo hivi. Kamenilaza macho. Kamuji kenyewe kachafu hivi. Yaani huwezi kupanda daladala kama ufanyi gym. Ndio da yenyewe hii. Haleluya. Sinaje mko da? Mna mikwala. Waambieni tu watu ukweli kwamba mimi niko Kibaha. Haya mambo ya kusema naishi da, eti naishi da maeneo ya Kibaha. Hivi wapi na wapi da ikawa Kibaha jamani? Mnatufanya sisi hatujui ramani. Kwa nini mnapenda kuitwalia ujinga ambao hata haupo? Sema tu ukweli, mimi nipo mkoa wa Pwani. Niko Pwani Kibaha. Eti niko naishi da lakini maeneo ya Kibaha. Watu mna mikwala. Mwangalie jirani yako mwambie na unaweza kuwa ulimbukeni. Yaani wewe unasema naenda da, nakaa da. Wakati wewe uko Mlandizi. Uko picha ya ndege. Unasema da. Jamani tuseme ukweli, da imeishia wapi? Kibamba, Kiruvi. Kwa hiyo huku ni wapi? Lakini wewe nyumbani unajitambulishaje? Haya bwana. Kwa hiyo kiburi kinachotokana na nini? Na ulimbukeni. Ulimbukeni hauna shida, lakini kiburi kitakachotokana na huo, unaanza kulinga, tukienda mikoani unawatambia watu, yani tafikiri umetokea mbinguni. Kiburi, kiburi hakifai. Lakini tunasema kuna kiburi kingine kinaitwa kiburi cha ukabila. Wako watu ambao kabila lake analiona ndio liko, mpaka anafanya makabila mengine matusi. Vitoto vikikosa anasema usifanye kama m. Yaani usiwe mchafu kama m. Yaani hapo kataja kabila la mtu, sio la kwake, la kwake liko. Bwana, sisi sote ni watoto wa Mungu wetu. Sisi sote ni binadamu. Hii ni mipaka tu, lakini sote ni watoto wa baba mmoja. Haleluya. Kwa nini ujione wewe ni bora kuliko? Makanisa mengine yametawaliwa na makabila fulani.
Na huwezi kuwa mzee, lazima utokane na hayo makabila. Hatuwe wa kiroho vipi? Lakini kama kabila limetawaliwa na Wanyakyusa, Wachaga, upo Mkwere mle, usitarajie uzee wa kanisa. Wewe mtumikie Mungu kwenye eneo lingine. Usitarajie kwamba utafundisha kwaya, hata kama una kipawa.